Yeah, welcome back again to DNTV. My people, as you all know, yesterday former Deputy President Rigathi Gachagua, my people, aliweza kudestroy Mr. Excellency William Samoei Ruto badly pale mazishi ya mamake Karungo Thang'wa, the senator of Kiambu County, my people. Before we continue, let's check this video.
Pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Mumeona? Hii mtu ako na mabilioni ya pesa, lakini hala, si ndio? Na hatutawacha alale. We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Tutakuanika na hii vijana wangu hawa. Si umeona vile amekonda mpaka masikio inafanya nini? Na bado hakuna mali ingine utaiba ya Kenya. What you have stolen is enough. And William Ruto, wewe umezoea uongo. Can you make up your mind why you betrayed Rigathi Gachagua at the mountain? Because you keep on giving reasons, different reasons every day, depending on where you are. Siku ulitaka kunifukuza, uliita Wakalenjin, ukaambia ati nataka kupindua serikali yako tukiwa na Gen Z. Ukaita wabunge ya mlima, ukaambia naitisha wewe bilioni 10 kuliko unipatie, wacha ugawie. Ukakakaa ukalizwa na wazungu, iko shida gani? Ukasema I'm divisive. Ukatafuta watu ya Raila, ukaambia hii mtu ni mkabila, anaitisha shares ya mlima, ndio mmekosa shares. Mkinisaidia kumfukuza mtapata shares yenu. Leo nasema sisi ni wezi. Can you make up your mind as to why you betrayed Riggy G and the mountain people? Make up your mind. Look for one reason before the next election so that you can tell the people, because it will be an election issue. Na mimi nilikuwa nimemwambia hii Kasongo usiguze mlima. Si nilimwambia? Aliguza hakuguza? Iliteleza haikuteleza? And I told him, in this mountain, betrayal has no remedy. It's never forgiven. It is punished. Your punishment is coming. So make up your mind why you betrayed us, why you betrayed the mountain. Don't give different reasons depending on where you are. Unajua hii mtu wako uongo mpaka ile uongo ya kwanza anasahau. Mundu we maheni nginya gukira mwaki wa kiunjuri. Eh? So, Reverend Father, tunaomba kwa heshima, mkipata nafasi muombee William Ruto awache uongo, ati aokoke. Si alikuja hapa na Biblia akatuambia ameokoka, akatutudanganya. So mimi nataka niseme tutaendelea and we are going to protect public property. Mashamba amechukua ya Raphael Tuju. Saa hii nime.
Yeah, and so today Mr. Excellency William Samoei Ruto, my people, ameweza kurespond back, my people, to former Deputy President, that is Rigathi Gachagua, my people. Lakini wa Kenya, yule ambaye aliweza kuadvise Mr. Excellency William Samoei Ruto aweze kuimpeach former Deputy President, that is Rigathi Gachagua, my people, alifanya makosa kubwa, my people. Kwa sababu gani? Gachagua anasema hadharani ata make sure Mr. Excellency William Samoei Ruto these 15 months before 2027, my people, hataweza kulala vizuri, na 2027 wamtume Sugoi, huko ndo ataenda kulala vizuri, my people. Now Kenyans, tumeweza kuona Oburu Odinga akisema in order ODM wa support the Mr. Excellency William Samoei Ruto in 2027, my people, lazima Ruto aweze kuwapatia running mate seat, my people. Lakini kama mnakumbuka vizuri pale in 2022 campaigns, my people, general election, the Mount Kenya region waliweza kuvote Mr. Excellency William Samoei Ruto a total votes of 6 million, my people, ambao waliweza kuchagua Mr. Excellency William Samoei Ruto because of Gachagua, my people. Lakini 2027 Gachagua hawako na Ruto, my people. Tunasikia Kindiki pia anataka kutolewa in order ODM wapewe that seat, my people. Hatujui Mr. Excellency William Samoei Ruto kwani anafanya hesabu gani, my people. Hatujui ama ni maspirits zinaanza kumuattack. We don't know, my people. So Kenya, subscribe, hit the notification button, my people, like this video, my people. Yeah, tuendelee kuwapatia what is updates, au sio? Yeah, let's check this video of Rigathi Gachagua and also Mr. Excellency William Samoei Ruto.
Watu mkiwapima kweli, Wale watu ni wa kushindana na mimi? Iko wapi mtu ya kushindana na mimi kwa hiyo group? Iko wapi? Eh? Hawa watu nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hawa watu ni watu wa breakfast, tutamalizia hapo kwa breakfast. Hawapiki lunch hawa. Sijui kama tunaelewana, my friends. Kwanza mimi nauliza wengine waende gym. Kwanza wacheni kula chakula mingi. Tumbo karibu inapasuka, kichwa karibu inapasuka, mnalala kwa mkutano mchana, hata hewa mnaharibu. Kwendeni kabisa, bure. Mount Elgon hoye!